So sasa ndio tunapakua sasa ugali boilo sasa. Ugali boilo imeshaiva sasa ndio tunaipakua sasa.
Prepare your orders.
Prepare your order. Inaitwa ugali boilo hii. Mimi napasulianga watu. Ai. Sasa leta unga ya chapati pia tupike chapati boilo. Tukishapika ugali boilo pia tunapika tumayai. Sasa leo nakuambia leo. Haya. Leo nawauzia ugali boilo na mayai boilo leo. Tupatane pale stage ya Githurai hapo hivyo. Niwauzie ugali boilo na mayai boilo. Wacha ni boilo zote pamoja. Ugali boilo na mayai boilo. Basi. Hakuna unga ya chapati. Na pia soda boilo.
KADUSKO. KADUSKO.
Aya, sweetheart.
Chakula imeiva.
O chakula acha niangalie kama imeiva. Unajua si haya ya hii bado. Sweetheart, hii bado haijaiva. Hii iko bakia kidogo hivyo bado haijaiva sweetheart.
KADUSKO, kwani unapika nini?
Sinapika ugali.
Unapika ugali ikiwa ndani ya packet.
Napika ugali ikiwa ndani ya packet. Haya ya. Sio ndo nilifunza hivi sweetheart.
Mimi? Kutoka lini?
Jana niliona umeingia na maziwa kwa nyumba, ukaweka maji kwa sufuria, alafu hiyo maziwa ukadip hapo ndani. Few minutes later, nikaona umetoa hiyo maziwa ukaweka kwa kikombe ikiwa moto. So leo nikasema nikipika ugali ni apply the same method. Nipike ugali ikiwa kwa packet. Hii ni ugali boilo.
KADUSKO, this is madness of the highest order. Hii ugali hata itaiva.
Lazima itaiva sweetheart. Na tunakula ugali ya rectangle na tunaikata na rula.
KADUSKO, unaharibu unga. Hebu mwaga hiyo unga ndani ya sufuria.
Hapana. Hapana, tunapika ugali boilo sweetheart. Kwanza hii hata haihitaji sukuma. Hii tunakula na kachumbari. Mgeni akikuja tunampasulia ugali. Wacha ugali boilo iive sweetheart.
KADUSKO. KADUSKO.
Aya, sweetheart, mai matoke.
Unafanya nini shwali?
Aya, sweetheart, ndio unatoka job. Karibu sana.
Nimekuuliza unafanya nini?
Hai babe, sinapika ka ugali. Napika sapa, nimesema nipike sapa mapema ndio ukitoka job upate chakula imeiva, ukule tulale.
Unapika ugali na hita.
Napika ugali na hita sweetheart.
Utapikaje ugali na hita? Itaiva hata.
Sweetheart, lazima itaiva. Kama hita inaivishanga maji baridi, ni kumaanisha pia hita inaweza ivisha pia ugali. Napika ugali stima. Na hiyo ugali ikishaiva sweetheart, nataka pia nikarange sukuma. Nikishakaranga sukuma, nipike pia chapo. Chapo zikishaiva tukule. Leo tunakula ugali chapati sukuma.
Upike chapati na hita.
Napika chapati na hita. Sweetheart, kuanzia leo ndakuwa nakula chakula zimepikwa na stima. Ndio nikienda kuulizia kazi kwa KPLC, waniandike. Juu nitaingia kwa ofisi zao, ni nyambe shock. Waone huyu kijana is qualified, is a transformer. He can transform our company. Unaona jina itango creativity.
Babe, you are mad. You must be out of your mind.
Mad, babe, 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 sikuja nikupakulie. Sana kasirika juu tunapika ugali na hita. Wasichana wakanakaanga aje? Babe. Ai. Babe, ungekuja nikupakulie. Kai. Habari yako madam?
Salama sana.
Uko salama?
Ah, niko salama kabisa, nashukuru. Labda wewe.
Hata mimi niko salama.
Eh.
Kwa majina anaitwa Muthee Nding'oing'o na huyu ni kijana wangu anaitagwo Takataka.
Kwa nini unaita mtoto takataka?
Unajua mamake alikuwa ananitakataka, sasa tukampata sasa.
Ah,
Ndio maana namuitaga Takataka.
hiyo ni mambo ya familia. Anyway.
Anyway, I've just brought my son for submission.
Oh,
Nimekuja kumsubmit.
si submission. What we are doing today is called admission.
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 Oh, pole pole. Unajua mimi ni msemi na kizugu criss cross.
Ah, naelewa kabisa, naelewa.
Yes, yes.
Ah, na sasa kwa ile admission letter kuna vitu mlikuwa mmeandikiwa mnunue.
Oh.
I hope umekuja nayo.
Nimenunua kila kitu.
Ah,
Sikuwa nataka nifike hapa mnifukuze. Kila kitu ndio hizi hapa madam.
ziko wapi?
Meza na stool. Na zingine ziko kwa bagi yake.
Sioni kitu yoyote umekuja nayo.
Si ndio hizi hapa madam, meza na stool.
Hey, lakini kwa hiyo admission letter huko umeambiwa ununue meza na stool.
Najua walikuwa wameniandikia ninunue loka na kiti, lakini nikaona ninunue meza na stool, nikasema nikuje nazo.
Aha. Ah, lakini mzee, hata wewe meza na stool ni ya nini? Kuongea ukweli.
Unajua niliuliza Kimwagi, nilimuuliza loka ni ya nini shule inatumikaga wapi?
Akaniambia loka mtu anaekelaga kitabu akisoma.
Ni ukweli?
Na unajua ukimwagi wangu nimemobserve akiwa kwa nyumba. Naonaga akifanya homework anaekelaga kitabu juu ya meza anasomea hapo. So mimi nikaona hakuna haja ninunue loka. Nikasema hiyo meza anatumiaga kwa nyumba tuibebe, akuwa anatumia shule. Sasa ndio maana nimekuja nayo hapa madam, ni kusave pesa. Kitu yenye nimespend nikinunua ni hii stool. Tunajua nyumbani anakaliaga sofa set. Na singeleta sofa set shule, nikasema wacha ninunue stool aitumie kaa kiti shule. Na ndio maana nimekuja nayo.
Hakuna venye huyu mtoto wako anaweza ingia kwa class na meza na hii stool.
Mbona tena? Si akiwa nyumbani ndiye anatumiaga. Si ndio Kimwagi?
Ndio dad.
Si unaekeleaga hapa kitabu.
Ndio dad.
Akiwa kwa nyumba anafanyiaga hapa homework. Mbona asifanye nazo kwa class?
Hapana, hapana, that is very impossible. For him to be in class, he must have a school locker and a seat. Sawa sawa. So just go home mzee and kindly buy him a school seat and a locker. Sawa sawa.
Madam, si ndio hizi tumeimprovise.
We do not do that here mzee. Ni nini uelewi? Hii meza ni ya nyumbani. Sawa.
Sikatai ni ya nyumbani lakini ni ya kuwekelea kitabu shule.
Mzee sikia, meza ni ya nyumbani. Huku shule he must have a locker. Sawa sawa. So you just go home and come back when you're ready tafadhali.
Madam, cheza chini yake ni nini?
Mzee, hiyo ndio sheria ya hapa. Sawa sawa. You just go.
Ona, ndakupatia 250 ucheze chini.
You just Mzee, mzee wacha kunikosea heshima. Sawa sawa.
150.
Mzee, if you continue like this I'll cancel his admission letter.
Kobole. Usikazo admission letter.
Na ni nini, toka uende.
Sawa, naenda.
Why you mbona
Naenda. Na madam uko na hasira kwani hujaolewa?
mzee?
Yes, pole.
Mzee tafadhali niheshimu, niko kwa kazi yangu.
Pole. Najua.
Toka basi.
Kimwagi simfungue mlango.
Pole.
Simfungue mlango, nenda mama mkiona cha mtemakuni.
Basi hebu funga mdomo yako huko ndani.
Ni mnajua naweza omba nikiwa ndani ya hii cell tujipate nje. Naweza omba tujipate nje. Mimi niko na upako kama ya Paulo na Sila. Naweza omba nikiwa ndani ya hii cell milango zifunguke, milango zifunguke. Naweza omba milango zifunguke.
Hata ikifunguka tutafunga. Hizo ni vitisho tu baridi uko nazo.
Nitaomba tujipate nje.
Omba.
Baba, tazama mchungaji wako amefungiwa mahala hapa. Ribashata la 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 la. Baba ninaomba tena. Baba ninaomba tena. Baba fanya, Baba fanya. Hallelujah. Rishita la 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 la. There is nothing that is impossible. There is no door that you cannot break. Baba ninaomba vunja hizi milango, vunja hii milango. Baba naomba tujipate nje. Baba naomba tujipate nje. Hallelujah. Resheta la ya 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 ya. Baba ninaomba tujipate nje. Oi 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 oi. Baba tenda, manake hakuna jambo ambalo usiloweza. Baba tenda, tenda Baba, Baba tenda, tenda Baba, hakuna jambo la kushindalo. Baba tenda, nasema Baba tenda, Baba tenda.